Ehe, bora nimekuona.
Vipi?
Pole kwanza kwa kilichotokea.
Nini kwani? Mbona sikuelewi unachokiongea?
Kwa taarifa yako najua kila kitu, kama ulimfumania mke wako na hali mzuri ndani. Uongo?
Hata kama unajua kila kitu, ina maana gani kuniambia?
Ee Mungu nipe pumzi nijue yanayoendelea.
Wewe, mimi sina muda wa kupoteza unajua. Wewe ongea kama unaongea. Kama unaona kuongea mimi ni sebenzi unajua.
Jambo usilolijua sawasawa na usiku wa giza. Kwa taarifa yako najua mke wako alipo.
Wewe, hebu funguka, mke wangu yuko wapi?
Yuko kwa rafiki yake Jeni ndo alipoweka kambi.
Jeni. Au si? Asante kwa taarifa.
Laura, subiri kwanza nimalizane na shemeji yako ndani. Kama lisaa tu hivi.
Sawa Jeni, lakini usiniweke sana hapa nje.
Usijali. Yaani chap tu kama shoti ya umeme. Unajua ndo maisha yetu.
Sawa.
Hey. Ah, ah, hey. Kwenye mwanga anaona kiza, maisha yake kama miujiza, kila siku anafosi furaha, ila bado inamuumiza.
Yuko kwa rafiki yake Jeni ndo alipoweka kambi.
Jeni. Au si? Asante kwa taarifa.
Habari ndugu.
Kwema Chejo, karibu.
Omba ingia ndani mwambie Laula kwamba mume wake nipo nje hapa tondoke.
Laula hapa hayupo mbona? Sijamuona muda sasa.
Acha kunizingua. Mwambie Laula kwamba Magic nipo nje hapa.
Nimekwambia hapa Laula hayupo, sijamuona muda.
Oya. Unajua mimi nishaambiwa kwamba Laula ipo hapa. Afu mimi nitaamini vipi? Acha basi nichome ndani nikamwangalie mwenyewe.
Hilo haliwezekani. Ndani niko na mtu wangu. Nimekwambia hivi, Laula hapa hayupo, sijamuona long time ago.
Oya. Kunjani bamfeto wena. Kunjani wena. Kama umemficha ndani, kama yupo au hayupo. Shega. Ila mwambie kwa Magic nilikuja hapa.
Watu wengine bwana, mwambie mume wangu kaja.
Ali, Ali, Ali,
Nani wewe?
mi Laula.
Ah, Laula. Mbona saizi?
Ali, nifungulie na matatizo mwenzako.
Sawa, zunguka. Vipi mshikaji wangu, mbona saizi?
Ali, yani wewe acha tu. Nimekutana na Chejo macho kwa macho, lakini bahati nzuri hajaniona.
Sasa hapo shida nini?
Kwa unaona hapo hamna shida. Ali, sikiliza, nimechoka sana sasa hivi, naomba nipumzike, tutaongea kesho.
Oh. Sawa, choma ndani.
Wa Msela Tomu, nimejishuhudia kwa macho yangu mawili. Msela mbuzi kavalishwa pira na raia wenye hasira kali.
Da! Kweli noma mshikaji wangu. Oa, watoto wa Montevideo wakienda MGM awarudi wanateketea moja kwa moja, wavalishwa pira afu ile.
Nyie mnavyoongeaga tu.
Wa vipi askari wangu?
Baridi aje?
Vipi?
Baridi.
Chikacha hivi basi mdogo wetu, mbona kama hivyo? Ah. Oh, long time kitambo kinyama askari wangu.
Bana kwa mwenyewe si unaelewa ndo maisha yetu haya hapa hii. Tunaondoka tunasogeza mtaani, tunatoka mbichi tukirudi tunaendelea ile.
Yeah.
Kama unavyojua ile. Unajua zile pale sema nini mbona umekuja afu kinyonge ile namna gani gani tupatie hata kichiga washa.
Nakubali hizo hizo.
Yes, unajua zile.
Ile moto sasa. Beti kwa.
Dogo tumejibirita.
Mbona kipicha picha maisha yako?
Maisha yako si unajua mwenyewe skani hapa.
Vipi lakini askari wangu maisha ya juu.
Maisha ya juu mwanangu, uchawi tu mjomba wangu ninavyokuambia. Oa. Unalala mchana mpaka kesho mchana. Sijui umeelewa? Alafu mlo huu Oa mjomba wangu watu hawachekeshi ninavyokuambia kule.
mmoja. Da, kweli watu hawachekeshi maisha kweli. Sasa miaka 5 sio poa askari wangu.
Sio mchongo ninavyokuambia. Vipi na yeye na demu wako Laula? Mnaendelea au? Maana nyie vijana nyie hamchelewi.
Oa. Laula kaita dharau.
Atadharau.
Ina maana hana malipo yote ninayokufanyia. Mbona chukulia mchumba kama hivyo tikali zero naletea mtaani? Hiyo gani sasa kishamba naletea ile? Upo na mjumba kabisa mtaani kwangu ile baridi barafu uongo.
Chejo. Anisamehe mume wangu. Sikudhamiria kufanya hivi. Nimeteleza tu bahati mbaya. Chejo, nisamehe.
Nisamehe vipi? Unajua nimeuza roho kiasi gani mtaani? Waamini wakimbizwa na raia kibao hapo kwenyewe unajua dakika ya mwisho. Hakuna chukulia poa kabisa ile.
Naomba nisamehe kweli, nisamehe mume wangu, nisamehe, mimi nimekosa. Sirudi tena, nisamehe. Chejo mume wangu, naomba nisamehe.
Wewe mimi sipo hivyo kama walivyokuwa wenzako unajua dakika ya mwisho. Mimi sichekeshi kama wanavyochekesha wao unajua.
Chejo! Chejo! Chejo!
Da, ndio hivyo mwana.
Kweli mwanangu manzi kaleta dharau. Sema nini ujue mwanangu? Kama vipi? Mtie teke chini.
Oa wewe.
Wa brother Chejo. Acha noma basi, alafu kuangalia ni mazingira skani. Au vipi wewe mwenyewe mwanao Tomu au familia, punguza ghadhabu.
Oa Chejo, mbona tunakunjana kama hivi mwanangu? Oa. Oa mboi vipi huyu? Oa sasa hivi anakulamba ndule nini?
Nikuulize.
Ah, au sio? Sema shega au sio? Ngoja niingie zangu kitani nikafanye vipengele vyangu.
Baridi, ila angalia utapoza cha uchungu.
Sema au vipi? Naona nitaka ulishite au sio mdogo wangu? Ati nitaiwa.
Macho macho.
Vipi? Uko sawa?
Nipo sawa. Unajua nini Raula? Unajua nimekuwa na wakati mzuri sana muda huu wa kufika hapa.
Kwani?
Sikutegemea kama utafika.
Nilikuwa nawaza nikija kukuta mtu ndani, sijui ningefanya.
Unadhani naanzeje? Umeshika kila idara.
Sasa bwana, mimi nimechoka. Unajua safari nilikuwa nayo ndefu eh? Afu nimekwambia njaa inaniuma. Alafu ndani kwako sioni hata dalili za chakula. Sijui kama mara mwisho mlipika lini.
Hakijaharibika kitu. Ngoja nikakununulie chips mishikaki, nadhani itakuwa poa.
Nataka chips mayai na mishikaki wanaongezea.
Wewe tena ushaanza kudeka.
Mimi njaa inaniuma kweli. Sasa nadhani nisipokula vizuri nitafanyaje? Si nitashindwa kula.
Ila kumbuka kuna Chejo.
Ushaanza kunipa stress tena. Hebu achana na hivyo mambo ya ajabu ajabu.
Sawa, ngoja nichapu hapa.
Chejo,
Oh, vipi mbona unatana gizani huko? Njoo huku macho macho.
nimejikuta tu nimekuita. Nikwambie kitu.
Afu unajua wewe mwanamke unazingua sana unajua.
Nikwambie kitu.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako unajua. Wewe umenizingua sana unajua.
Nini tena rais wa Maybach?
Ni nani aliniambia kwamba Raula kafunga kwa Jeni?
Ni mimi, nani tena mwingine?
Mbona nimefunga mpaka mtaani kwake afu sijamkuta, nimekuta manyoya dakika ya mwisho.
Sasa ni nani niliyomkuta asubuhi pale kwa Jeni? Wamekudanganya.
Au sio? Sikia sasa. Kwanza sasa hivi sitaki kusikia upuuzi wako wote unajua.
Chejo.
Vipi wewe moyo chekesha kama hivyo? Sikia mboi, kuanzia dakika hapo ushakuwa mtumia wangu ujue.
Sikia Chejo. Kwani tusiongee tukamaliza tuishi kwa amani mtaani?
Amani gani unayotaka wewe? Kuanzia dakika hapa sitaki nikuone kabisa mtaani kwangu.
Kivipi?
Utaelewa tu, sitaki nikuone Wandewa mboi.
Kwani hii Wandewa, Texas, timu kata simu mpaka City Soka mitaa yote ni ya babako?
Da, wajizi madata mboi wongo. Mama yako hajakwambia nini kwamba mtaani kote kwangu hapa? Oa. Hii yote elia yangu mboi. Rejea miaka kadhaa nyuma. Nilikuchojoa nguo zote. Mzee K na familia yake ndio ikawa msaada kwako. Ndio hivyo nikaondoka kwako mtupu mboi. Kwa maana hiyo, kwa sababu ni mtumiwa, funga buti.
Au sio?
Funga buti au sio vipi mboi?
Ali. We Ali. Kwani matatizo gani wewe ukafunga mlango?
Oe mtoto we. Oe mtoto, njoo hapa nje tuonyeshane. Oe kichwa mzula, njoo hapa nje tuonyeshane kama mwanaume kweli. Wewe unachukulia poa? Sisi tunafuga mbuzi na kwa kama ng'ombe afu dakika moja tunakuja mnachukua tu uongo. Hapo sikiliza mdogo wangu, wewe nikitoka hapa naingia mtaani kwako kwenda kusebenza vitu vyote vya ndani. Hapo dakika moja tuje kuona mbaya mtaani hapa. Unajua maumivu ya mke? Unajua mke anauma vipi wewe? Dakika mwisho nakufumania geto kwangu na mke wangu afu dakika mwisho baridi tunakuja kuleta peche peche mtaani uongo. Sema ubaya ubwela mdogo wangu.
We Ali. Ali, usinipandishe hasira zangu najua, fungua mlango huo. Ali. Yaani huyu. We Ali. Kwani usifanya nini?
Asante sana kwa penzi lako. Ni muda mrefu sana unajua.
Nakupenda sana Kaisari. Ni mtundu sana kitandani.
Si unajua si machizo nte moja ile tukiwa tuelewi ndo kazi zetu. Nimalize basi mama mtu sielewi.
Usijali.
Malize basi. Mimi nakupendea hapo tu mpenzi wangu.
Nakupenda pia, nishauri
Una baa wewe. Urafiki wako umeenda wapi?
Huyu naye mapepe sana. Nimemwambia hapa nisubiri dakika kidogo tu kaondoka. Lakini bora alivyoondoka.
Maana Chedo angemkuta.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hawa wasichana hawa wa masela ni mieyusho kweli hauwezi amini mchumba wangu. Kwa hiyo mimi singependa bwana muda mwingine waje kama hivi, mieyusho kama hiyo mimi sipendi ujue mama la mama.
Usijali mpenzi wangu. Kaniomba siku 3 tu ataondoka, lakini ndo kwanza giza limeanza.
Oh. Achana naye. Wewe wangu. Usijali. Basi mimi naingia juu hivi, au sio? Si unajua wewe kwa sababu ya mazingira fulani. Mama la mama. Au msindikize hapo?
Nimechoka.
Wewe.
Nakupigia simu.
Bye.
Hapa ndo mtaani kwa ule mshamba, unajua dakika ya mwisho alitadharau.
Ah, kumbe ule mshamba kibwede.
Yeah.
Yaani hebu mpangilie mindombolo kwanza.
Kwa maana hiyo, kwa sababu katadharau. Kwanza kitaani mwanangu hapa sitaki kumuona maisha ya kweli. Afu dakika ya pili tutakuja kufanya action ya kwanza hapa, tunaingia ndani tunasebenza kila kitu.
Sasa sikia, yaani humo ndani hata tukikutana na mtu yoyote humo ndani, iwe nani si nani, tunampiga hata kitu cha moyo.
Yeah, haina mfagilie nani hapa kwenye tunasebenza vyote mpaka feni. Haina kuacha kitu hapa.
Kwanza umeona hapo unaponipangilia na ruhusu na hela. Yaani hata sielewi hata hilo wala ile. Kwa hata tukizama humo ndichi.
Ah.
Yaani mishauza roho. Iwe mwizi tuitiwa poa. Watu uane tu.
Au vipi? Da, nakubali mdogo wangu. Wewe ndo askari wangu maisha ya kweli. Hapa wandeo sitaki kuona washamba washamba, unajua. Hapo hawajui kama huo ndo mtaa wangu. Hawajui kama hii miliki yangu anataleta dharau maisha ya kweli.
Oa kama vipi hapo wenyewe tuingie ndani, kama vipi tufike tuule kila kitu, tuule kila unapojua wewe mwenyewe.
Wewe mdogo ng'ombe, tunaingia humo ndani tunasebenza kila kitu. No kuacha chochote. Au vipi? Sijui unanielewa.
Oa, haina mfagile nani hiyo.
Baridi hivi.
Tutatue macho macho.